Yesu asifiwe, mtazamaji wangu mahali popote unaponitazama, nikukaribishe katika tafakari fupi ya neno la Mungu. Tutaenda kutafakari kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10. Kitabu cha Mithali sura ya 10. Nataka tutafakari, nikutafakarishe kama mimi ambavyo nimetafakari katika hii mistari. Sijui kama wewe unaitazama kwa jicho gani, lakini mimi nilipoitazama nikaona tutafakari wote kwa pamoja. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza anasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Kama mzazi unaposikia mistari kama hii, unajisikiaje ndani yako? Unaona nini kwa watoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Na maana kilichoandikwa hakijaandikwa tu kwamba tusome na tufurahie au kiandikwe tunyosheane vidole. Kimeandikwa kutufundisha na kimeandikwa kutahadharisha, kimeandikwa ili kutusaidia sisi. Kama anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Kwa hiyo sio tu lengo la kumfurahisha baba. Hakuna anayetamani mzazi kuona mtoto wake anaharibika. Hata mama anatamani kufurahi. Lakini amesema bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Ni nani mama mjamzito anayebeba mimba akaenda leba akazaa mtoto akatazama akasubiria mtoto ageuke kuwa mzigo? Sidhani kama kuna mtu anatamani kuona mwanaye anakuwa mzigo. Sidhani kama kuna baba yeyote anatamani kuona mtoto wake anageuka kuwa mzigo. Kila mmoja anapokuwa na mtoto anatamani mtoto wake ageuke kuwa baraka na faida, na ndio lengo la Mungu kutupa uzao. Ametupa watoto ni baraka, ametupa watoto ndani mwa nyumba zetu ni baraka, sio mizigo, sio huzuni. Kwenye kitabu cha hiyo hiyo kitabu cha Mithali 17 mstari wa 25 anasema mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari tu, yani naweza nisiwe na lugha nzuri ya kuielezea, lakini nataka utafakari kama mimi nilivyotafakari. Ukiendelea kuitafakari hii mistari itakupa namna gani uombe, hata kama unaona watoto wako wako vizuri, hawana shida yoyote, ikusaidie tu kuendelea kuomba, kwa sababu hakuna anayekuwa anawaza kwamba kesho mwanangu ataharibika. Hakuna anayekuwa anawaza kwamba kesho mtoto wangu anaweza akabadilishiwa jina akaitwa sijui Changudoa au Teja au Kibaka. Hapana. Sasa kama anasema mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye. Bwana Yesu asifiwe. Na nani baba, nani anatamani kuona mtoto wake anageuka kuwa huzuni? Na ni nani mama anatamani mtoto wake ageuke kuwa uchungu? Nimejikuta nakutana na watu wengi, wazazi wengi wamepata magonjwa kwa sababu ya watoto wao. Ndio hiki tunachokuja kukutana nacho kwenye kitabu cha Mithali 17 mstari wa 25. Anasema mwana mpumbavu ni huzuni kwa baba. Unapokaa na huzuni unazalisha magonjwa. Unapokaa na huzuni unaleta pressure, unaleta sukari, vidonda vya tumbo. Hapa anaposema anasema na ni uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Unarudi leba mara mbili. Uchungu tunapata mara moja, watu wa Mungu. Wa mama unapopata uchungu, unapata uchungu wakati wa kuzaa. Sio katika kulea na kuishi na watoto wetu endelee kuwa na uchungu. Kama watoto ni baraka na ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni furaha tukiwa na watoto. Baraka haileti majuto, maana anasema baraka ya Mungu haichangamani na huzuni, haichangamani na majuto. Kwa nini watoto wetu tukiwa na watoto tuwe na huzuni? Kwa hiyo ni kusii mtu wa Mungu, hakikisha unapoomba unaomba sana kwa habari ya watoto wako. Leo hii wanacheza wako vizuri, unaona amani, unaona furaha, lakini hujui kesho shetani anaweza akapitisha kitu gani kwa mtoto wako. Hata huyu ambao unaona mzazi anatoa machozi kwa sababu ya mtoto wake, hakuomba na hakutamani mtoto wake awe hivyo. Kwako kama kuna shwari kuu kwa ajili ya watoto, hakikisha unaendelea kuomba na muombe mtu unayeona anapita katika wakati mgumu, kwa sababu naye hakuomba iwe hivyo. Na kama kimepita kwake na kwako kinaweza kutokea, kwa sababu kwenye kitabu cha Mithali anasema nilipita kwenye shamba la mpumbavu na kwenye shamba la mtu asiye na akili, yote yamejaa wadudu, lakini alipotazama akasema nikajifunza. Kwa hiyo chochote unachokiona wewe jifunze, likupe darasa. Unapoona mwingine analia kwa habari ya mtoto, na wewe jifunze kwamba na mimi nina mtoto. Huenda leo hii una mtoto, lakini je, siku ukipata mtoto utakuwa na huzuni? Mtoto wako atageuka mzigo, atageuka kuwa uchungu?
Sisi tunajua kwamba kama ni baraka, watoto wetu wawe baraka. Ni kusii mzazi, hakikisha unaomba kwa ajili ya watoto wako, na sio tu kuomba, toa sadaka kama mbegu kwa ajili ya kulinda mtoto wako, kwa sababu anasema hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakapokuwa. Tunajifunza kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, anasema Ayubu alikuwa akitoa sadaka kwa idadi ya watoto wake. Watoto wake wakitoka wakirudi, anasema sijui kwa waliko kwenda, huenda wamemkufuru Mungu, anaenda anatoa sadaka kwa idadi ya watoto. Kwa hiyo nikuombe, nikukumbushe mzazi, na wewe ambaye bado hujapata mtoto, hakikisha unaomba kwa habari ya kizazi chako, na sio tu kuomba, watolee na sadaka, unawakabidhisha mikononi mwa Mungu, kwa sababu hatuna namna ambavyo tunaweza tukawapeleka kwenye madhabahu wakaishi madhabahuni kama nyakati za kale. Nyakati tulizo nazo tunawakabidhisha watoto wetu mbele za Bwana kwa kupitia sadaka. Hazina ya mtu iliko na moyo wake ndipo utakapokuwa. Unapotoa unasema hii ni moyo wa mwanangu, hii ni moyo wa fulani, unamtaja kwa jina. Usikubali mtoto wako ageuke kuwa huzuni, usikubali mtoto ageuke kuwa uchungu, usikubali mtoto wako ageuke kuwa huzuni. Watoto tumepewa ni baraka kutoka kwa Bwana. Amen.